Sijali, anything we can cut out whenever you're ready.
Huh?
Ukiwa comfortable.
No, I'm good, I'm good, I'm good. I'm just happy. It's a beautiful day.
It is a beautiful day.
And it's a bit chilly, it's not chilly. But anyway, guys, I hope wasee mko fiti, I hope wherever you are, manze, uko fiti na unajibamba. And it's all about positive vibrations.
Na una keep warm.
It's all about knowing to know thyself. I get kujielewa, understanding the God within you. That's why we're here every day, manze. That's why we do this every day. That's why we're here challenging the truth. Kwa kila truth kuna truth ngapi?
Utat.
Utatu. Kuna truth yangu, kuna truth yako, na kuna the truth. And nobody can tell the truth.
Yeah, man.
We can all give perspectives of the truth, but nobody can tell the truth. Nobody can be right, nobody can be wrong, because zote zina depend na situation. But anyway, anywho, tuko hapa leo. Show ni ile ile, thinking and living outside the box. Your boy, the one and only Reverend Rasta Kiki Masai. Napenda kudo hii stuff juu, man, like every day is a good day,
It is.
to challenge the system. Every day is a good day to change what I know, to unlearn something, man. Na feel inaweza kuwa poa kama kila siku goal yetu inaweza kuwa ni kuunlearn kitu. Because tumeconditioniwa kulearn vitu zina to destroy as a society na tuzi accept as a reality. Na hapo nimerhyme. Hey bro, bado mimi ni spoken word artist mnoma bro, Buzz on Buzz mtu.
Buzz on buzz.
By the way, to watch kwa Buzz on Buzz kuna show hapo hivyo na Jeff the DJ.
Yeah, man.
Yeah, one very very good show. So sasa leo nataka kuongea kuhusu kitu imekuwa ikihappen na ni concern sana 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 sana. Relationship between wazazi na watoto generally, but mostly wale wazazi wenye wamejituma wakahustle wako na kakirus.
Well off.
Wazazi wako well off. Hata tuseme ati millionaire, billionaire, wazazi wako well off, amejiset, anajiweza, anaweza familia yake, anaweza. Mbona kwa hizo familia mingi watoi wanakuwaga tu na kashida fulani kama dre, kakutoeleweka, kuna tu kitu fulani inaendelea, because mi saizi niko na mabeste, mi ni Reverend Rasta bro, so mi mabeste wangu wengi ni hawa si, like machizi kama mimi, machizi fresh.
Cheesy fresh, you say.
Yeah. Wase wa view dunia the same way wase wengine wana view dunia. Just like the other day, like let me just, juzi kuna kitu ime happen. A friend of mine just akalingia flight mode. You know how it is, manze, when you do liquor too much, unaingia flight mode.
Inaitangwa autopilot. Ndio hiyo.
Autopilot, bro. Yeah. Ameingia autopilot. So ukiwa autopilot unajua manze jo hauko in control. Everything. You don't alafu shida ya autopilot ni eti ukumbukagi.
Kweli. Memory reset.
Yeah, memory reset mode. Una. So shit can happen. So as it happens, like mapero sasa wakatake charge ya hii story. So imekuwa, hey bro, mbona unadu hivi? Ni nini hauna? Like ni nini tunaweza kupea? Ni nini? Like so hata juu hiyo story kenye tutadu, itabidi tumekupeleka rehab miezi kadhaa, alafu ukitoka rehab ile biashara yote unataka kudu tuta invest tukuweke, ndio uache kutei.
Ni nini umekosa?
So niko like, yeah, that makes sense, because that's what everybody else does. But have you ever for a second, for a moment, thought about side ya huyo msee ni gani? Reason ya huyo msee kukata maji mpaka afike flight mode. Umeshaikuwa interested kujua hivyo? You know? And you see, like just the other day, like I'm laughing because this story is quite familiar, because just 3 months ago ama 4 months ago, a cousin of mine suffered the same fate. Alishikwa tu akapelekwa rehab. So amerudi saizi manzi anakata maji kuliko venye alikuwa anakata maji akiwa before aende rehab. Okay, like hiyo ndio kitu interesting because ase hawajaelewa uboy. Unaget, hawaku take time kumuuliza rada ni gani. And every time I talk to my cousin, like he's a very funny character, because yeye ananiambiaga, "Buda, sasa like mbona niamke niende wera? Like mi si need hiyo wera, sijifeel hiyo wera ndio kitu na need. Ile siku na need kwenda wera, si muamkaga naenda wera." Yeye ni fundi na yeye ni fundi mnoma, yeye ni mason na yeye ni mason mnoma. But ako like kuna time ingine na feel tu nataka kutake break nikae tu mtaani.
Nitulie tu, nimedi na myself, nijifikirie, nijue. And he is just a simple guy, ni mrasta mrasta. So hana hiyo ambition kubwa ya life. Yeye ametosheka na ile kitu kidogo God amempea. So wasee wengi ndo wako na issue na lifestyle yake. Juu anafaa kuachieve, anafaa kuoa, anafaa ku you get it form, but yeah, yuko huko.
About reputation and money.
Exactly, it's about reputation, it's about unachoma picha. Na una get kwa wazazi wengi, like mi naweza taka tu to have a conversation na wazazi, especially kama wewe mzazi unapitia challenge kama hii yenye uko na ganji, umejipanga, unaweza taka kupanga watoi wako, but wote ni vichwa mbaya na wote ni wasmart. Sadly kitu ina happen ya wase vichwa mbaya wa smart.
Hawezi kuwa na hii shida ka hawezi ka uko smart.
Si mafala, si maduanzi. Again, ni wa smart, ni wase wanajiweza. Una get ile form, ni msee anaweza do shit. Because another friend aliekewa mboka ya electronics. Like he umse alinibamba, alikula hiyo mboka yote in one year.
In a year.
Yeah, alafu akarudi place alikuwa anapenda kukua. But kile place alikuwa anatolewa, ndio acha kuchoma picha. Ye ni mech wa manduthi na ye ni mnoma kudu wiring, na si kitu alifunzwa, ni kitu tu ye ni mnoma kudu naturally.
Ni talent.
Unaget ile kitu alilearn na anabamba. Unaget? So wazazi wake wataki hiyo lifestyle yake akidu wiring ya manduthi. Inachoma picha na pale hivyo mtakunywa makeg. Si unajua venye inakuaga pale kwa garage, utaenda hivi uchape kakegu nini, alafu kuna cash flow juu hizi nduthi zitaharibu wiring daily.
Ai, lazima.
Unacheki kuna msee atakuja kuupdateiwa, kuongezewa speaker.
Kutakuwa na biz.
So mi najiuliza, na kama hiyo mboka aliekewa ya electronics ingechenchiwe ikuwe ya spare parts za nduthi na ka garage kadogo kake kanduthi, ukijana angereplicate ile kitu anaduingi pale hapa, singewaka?
Angekuwa mbele.
Unaget? But juu hiyo ndo lifestyle hawa si wana feel si poa kwako. Unaget? Ni funny when people tell you we want what's best for you, but they don't consider you. They don't ask you what's best for you. They just decide this is what is best for this guy.
They can want but they don't know. They don't know what's best for you.
Yeah. Well, like most people assume, most people are entitled, either because by definition they have more money. And in this world, this world respects money.
True. This world runs on money, man.
You know? Even if an idiot got a lot of money, people will listen to him. Why? Because he has money. Because hiyo nimekuwa goal ya watu wengi. So kama success by definition kwako si about the dough. Cheki kama mi ni artist man, mi success kwangu ni about hiyo product ikiisha. Kwanza kuna zile mapainting fulani unataka kupaint, uko like, ah, shit, hata leo siichore, wacha kwanza niichoree, nifikirie kwanza, naona aka hivi nikadu hivi nikadu hivi tadu.
We imagine.
Unachekia by the time namaliza hii painting, it's not about like ndaiuza wapi ama ndaiuza do ngapi ama like nile hata nataka tu kuiweka kwa bedroom place hakuna mse ataiona atake kuibuy.
Ni yako.
Hii ni yangu bro. Ukajua zile feelings na emotions na time imekuwa involved ndio nido hiyo shit. Huwezi niambia mimi si successful. You get? But hiyo ndio ile kitu yenye soko like. Na hiyo unaweza uza. Unajua it's funny, wase unionaga huko na masungura na mabata wananiuliza hizi bata zako ni za how much? Hizi sungura zako ni za how much? Niko like man, hizi si za kuuza. Hizi ni zangu. Hizi ni za kunipea fulfillment. Sivyo naziona huku zikizunguka, ule madhi anafunza watu wake mtaa nini. Alafu saizi nikienda nichukue ile gunia fulani wanajua, hadi wanajua hiyo gunia ya food. Naendaga naichukua hivi, unachiki wote wamenifuata mbio. Hiyo shit inanipeaga peace. The fact that hizi sungura zitahepa from everyone, but nikikuja nimeshikilia kabo hivi, zikuje mbio hapa kwa mguu yangu ndo nizipatie dishi.
Zitaku.
Sijui una get like, mi kwangu hiyo ndo kitu inanipatia satisfaction, but hiyo kitu ni weird. You get?
Ni weird kivipi?
Hiyo shit ni weird because hakuna mse anaido na cause hai make do, cause hakuna mse anaelewa mbona ufanye kitu hai make do. You get your form?
I think hiyo ndio the idea ya success.
Like conversation, yeah, idea success kwa watu wengi ni do una make. Unaona reputation uko nayo. Uko na magari ngapi, uko na manyumba ngapi, uko na manini ngapi, uko na manini nini nini. Again, like it's about hizo. So the moment you relinquish the titles unaanza ku live life as upon yourself. Na hiyo ndo kitu maartist wengi hudu. Hiyo ndo kitu ama chizi wengi wenye. Acha niambie tu kitu moja wazazi. Ile siku utaelewa huyu mtu ni msmart.
Ataacha kuwa chizi.
Bro, mimi nitakwambia tu roho safi. Ile siku utaelewa huyu mtu ni msmart. Ile time utaanza kumaccommodate. Tujaribu parenting vi different. Get like mi acha niwaambie tu roho safi. Mimi personally, mimi ni weird design. Mimi husikiza watoto wangu. Mimi huuliza wanataka nini, wanatakaje. Leo tupikeni nini baba? And the reason why I do that thing is because that's all I ever wanted growing up. Probably ningepewa hiyo singechizi.
Noma.
But juu nilikosa hiyo, niliend up tu kuamua, ah, acha basi tu niitafute mpaka niipate. Na nikarealize the only time niliipata ni ile time nililearn kujipenda.
Na ile time nililearn kuacha kuexpect hiyo kitu from anyone ama from anywhere. Na sasa pia mimi venye hiyo expectation ilidie, pia mimi nikaacha kuexpect anything na nikaacha ku live up to any expectation. Like ni kama kuna kitu nili unlearn na hiyo kitu ikaisha na ikaisha na ikaisha. So saizi I'm in a world where it's a bubble. I know that's what people say, it's a bubble. But at least this bubble protects my energy. In this bubble I can be myself. In this bubble I can achieve success venye mi na feel success inafaa kuachieviwa on my terms. And I feel like wazazi wengi mkafika point yenye mnaweza elewana na watoi wenu, mta notice how brilliant watoi wenu ni. Unaget? Ama meka ama se wako na matalent zingine bro, unaweza support hiyo talent yake ustuke. Upate tu ulispend way less kuliko kenye ungeekelea kwa hiyo biashara, cause already huyo mtu yako invested in hiyo shit, ako interested in hiyo shit already amejitu. Wengi wengi, by the way, unacheki kitu interesting na wase wenye najua wanakuwaga hivyo, wengi wao wanakuwaga wamejituma kujipanga kivyao. Mimi niko na best yangu, kila time atapata gado anabuy mashini. Sijui anataka kwenda kutumia hiyo mashini ama like umse alibuy welding machine na yeye si welder, but alikuwa anataka kulearn welding cause kuna kaprojo ako nako kanahitaji mse anajua kuweld. So badala nini, si abuy tu mashini ya welding ndio akapata tu projo twingine kama utu, anaenda tu mahali anachukua welding machine yake anakama na weld. So it's not about really the money, it's about the skill for him. Na si ndio auze product, ni ndio amalize hiyo product, yeye afeel ako happy.
It's about kugain your skill.
Na hiyo kitu umbamba sana, una get? And he's a dope ass artist, bro. He's a dope ass artist, dope ass. But ha live for ati tunaenda tulipwe milioni. Kuna time tumeenda job, msee akatubeba ufala, akakataa do. Ako like, "Ah, Masai, mbona tufanye hii job na msee anatubeba ufala? Si tuende tu mtaani tukabuy pork hivi tukule." By the way, tunapenda pork na maartist wangu. Si tuende tu hivi mtaani tukakule pork. Juu like hii job yake inakuja na negative energy. Hii do yake ni ile pesa tunapewanga alafu tunaikunywa yote. So hakuna haja tupewe hii do after tumefanya kazi alafu tuiwaste. Tuishie. And that's what happened, manzi. Tuliishia. You know? So it's kuna hiyo kitu fulani yenye unaweza jiheshimu. Mcho amefanya wera, bro. This is the beauty of living in nature. Hebu cheki venye Yesu amedu.
Recycling. Inaitwa recycling.
Manzi. Kwao ni chakula, bro.
Bana.
Alafu sasa huo mori wangu saizi akaona hii, atafikiria venye tunaweza kaosha vizuri, tukaekele sijui kwa template gani, tutengeneze epoxy ikae fiti. Like unacheki msee anafikiriaga tu beauty authentically. Yeah, like yeah. But anyway, I was not here to talk about my friends. I was just here to talk to parents, niwaambie watoto wetu hawajachizi, myself included. Ni venye tu being different imekuwa hard. Society inataka tu wasee wote wafanane. Society ina feel the best thing unaweza do ni kuweka biashara. The best thing unaweza do ni kuamka daily ku do the same thing the same way, expecting different results. So which, man, kuna wasee kama sisi hatuwezi rudia rudia kitu.
Ina bo.
Like, kitu ina bore, bro. Si leo tufanye kitu, ndio maana hata show hatuwezi do show moja forever, tutadu show ingine na ingine na ingine juu, I mean, God ametupatia hiyo capacity ya kuswitch up.
Kuswitch it up.
So mbona tusi switch up? You know? But anyway guys, anyway. That's my truth. Remember, every single time that's my truth. Hiyo ni ukweli yangu, bro.
Yeah, man.
Na uko na ukweli yako, alafu sasa kuna ukweli. So drop your comment, bro. Like, subscribe, share na mabeste wako. Your boy ni Reverend Rasta, the one and only. You know, show ni thinking and living outside the box wadau. And until kesho, chikiani. Peace out, man.